This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji. Nilikuwa tukifanya majadiliano kidogo na wenzangu kuhusu kwa nini wanaume hawatafuti usaidizi wanapokuwa na mahitaji. Unasema kwamba nimefunzwa neno jipya ambalo sikulijua ni ubabe dume. Ego ndio inawasumbua, hawataki kuzungumza. Sijui wewe mtazamaji, mbona usitafute usaidizi kutoka kwa daktari? Daktari, umewahi sikia kitu kama hicho? Wanaume wengi ubabe dume ndio unawasumbua. Wana shida lakini hawataki kusema. Wanapoulizwa endapo wanaweza kujadiliana kuhusu masuala kama haya na wake zao, wanasema hayo ni mambo ya wanaume. Wanapokuja kwako inakuwa ni rahisi kwako wewe kufanya mahojiano, majadiliano nao kuhusu masuala kama haya. Daktari, unanipata?
Nakupata, lakini unakatika katika.
Naam, sasa hivi unanipata?
Nakupata sasa.
Na wanaume wanapokuja katika kliniki yako inakuwa ni rahisi kwao kufungua roho na kukuwa na ule mjadala baina yao na wewe kuhusu mambo ambayo yanawatatiza na kitu ambacho huenda wanadhania ndicho kimewasababishia shida ambazo wako nazo.
Naam, wakija kuniona, jambo la kwanza ni kuwakaribisha kwanza na kuwafanya wajihisi kama wako nyumbani, ili kuwa roho.
Mm. Mm.
Hilo ni jambo la muhimu. Kwa vile akija pale huja na mawazo mengi na ule uoga pia, kwa vile sasa nakuja kujianika, na ni kujianika mbele ya mtu mmoja tu mimi.
Mm. Mm.
Sasa si ongea wawili, na kuelezea kwamba ajaribu tu afungue roho, aongee polepole, aseme jambo linalomtatiza.
Mm. Mm. Naam.
Baada ya kunielezea kwa kirefu, nami pia nampatia ushauri na saha kuhusu jambo hilo na kujaribu kutafuta suluhu kwa njia ambayo inayofaa ili aweze kusaidia na ili maisha yake yaweze kwenda mbele.
Mm. Mm.
Kwa vile mambo kama hayo, hata kama una kazi nzuri namna gani na una matatizo kama hayo, kidogo raha.
Mm. Na tulipokuwa tukienda mapumzikoni kuna kitu ambacho ulikitaja kuhusu chembe ambazo mnawawekea katika harakati za kurekebisha hali. Chembe hizi haswa umesema ni nini? Zinafanya nini kazi? Vipi kazi zinafanya nini katika mwili wa mwanaume?
Na chembe chembe hizi huzitoa kwenye damu ya mwathiriwa mwenyewe, ule mgonjwa ambaye
Naam. Mm.
ile damu kutoka kwenye mishipa yake, kiasi ya damu kiasi kidogo tu ambayo amechukua, alafu kwenye mashine ambayo huwa inaizungusha ile damu na kutenganisha chembe chembe za nyekundu na ule umajiumaji wa damu.
Mm. Mm.
Sasa ile maji ya damu ama plasma ambayo huitwa kwa kimombo, ndio huchukua alafu itengeza kwa njia inayofaa, njia maalum kwa kuongeza kemikali fulani, alafu umdunga ile huwa tunaita platelet rich plasma ama ile plasma ambayo tumetoa kwenye mwili wake, huidunga kwenye sehemu yake nyeti, na hiyo huwezesha seli mpya kutengenezwa kwenye sehemu nyeti, na ile misuli ambayo imefifia kwa sababu ya umri hutengezwa upya, na basi yule mwanamume huweza akapata hali yake si kama zamani kabisa, lakini 70% huweza kufanya lile tendo sasa.
Mm. Na kwa ni suluhu ya kudumu hiyo au ni ya muda mfupi tu?
Naam, huwa inadumu kwa muda, huwa inabidi kwamba baada ya muda labda miezi 6 hivi inabidi arejee tena, alafu arudie yale matibabu tena ndio aweze kuendelea na hali zake.
Mm. Na kando na chembe hizo ambazo mnamdunga, swali ambalo limenijia fikirani nilikuwa nauliza, chembe hizo akishadungwa kuna inaleta madhara ambayo huwa tunayaona wakati wanatumia dawa za kusisimua misuli ama si kusisimua misuli, za kuwasisimua. Chembe hizo zinafanya kazi sawa na dawa hizo?
Na chembe chembe hizi hutoka kwenye mwili wake, kwa hivyo hayana madhara yote.
Naam. Mm. Naam.
Hii dawa ya kutoka nje ni zake mwenyewe kutoka mwili wake na uzirejesha pale pale, kwa hivyo hayana madhara yoyote kwake.
Mm. Naam. Na kando na kutumia chembe hizi, ni mbinu zipi nyingine ambazo mnazitumia katika kumrekebishia hali mwanaume? Kwa sababu mara nyingi Wengi wao hudhania tu ni dawa ambazo zinaweza kuwarekebishia hali.
Mbinu zingine ambazo hutumia
Ni mbinu gani nyingine ambazo mnazitumia kumrekebishia hali pasina kumsababishia madhara yule mwanamume?
Naam, wakati ambapo tunampatia ushauri nasaha, sisi mshauri kuhusu hali ya vyakula ambavyo inatakikana awe akila.
Mm. Mm.
Wajua maisha ya kisasa na vile mtu akitoka sehemu ya bara akija huku mjini, nakuta maisha huwa maisha bomba kabisa, kuna vileo na marafiki na kadhalika. Sasa umshauri ya kwamba kama ni vileo basi apunguze kidogo, asije akiwa akivutia zaidi ya kupita kiasi. Na pia vyakula, sisi ushauri ya kwamba yafaa mwanamume ale vyakula asilia sana sana.
Mm. Mm.
Hivi vyakula vya kisasa ambavyo vimepitishwa kwenye factory ama refined foods huwa kidogo huwa inaathiri mwili, lakini akitumia vyakula asili kama vile mboga vya kienyeji, ugali wa mtama na matunda kadhaa wa kadhaa kama vile parachichi, watermelon na kadhalika, huwa inasaidia mwili na hasa mwanamume.
Mm. Mm. Na kuna wakati ambapo inafikia kwamba mwanamume anahitaji kufanyiwa upasuaji ili arekebishwe hali. Kwa sababu tulipoanza nilikutambulisha kama mmoja wa madaktari ambao wameidhinishwa kufanya upasuaji wa kurekebisha sehemu za siri au viungo vya uzazi. Je, kuna wakati inafikia mahali ambapo mwanaume anahitaji kufanyiwa upasuaji kurekebisha hali?
Na wanaume ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji, ingawa hiyo sio taaluma ya upande wangu, ni wale ambao huja na kama tezi dume limevimba kabisa, ama wale ambao hupata saratani kwenye tezi dume.
Mm. Mm. Mm.
Wao ndio kidogo huwa wanahitaji upasuaji ili kuanza kuhakikisha kwamba labda kama ni saratani wanayo ya dume tezi waweze kupata matibabu ambayo yanafaa. Na kuna wengine ambao unakuta ule mfereji, lile kibofu la tezi kuziba na kiasi ambao hawezi kupitisha mikojo kama zamani, basi wale huwatuma kwenye wataalamu ambao hufanya ule upasuaji. Huwa tunawaita wataalamu wenye taaluma ya kufanya upasuaji wa kibofu cha tezi, na uweze kuwasaidia ili waweze kupitisha mikojo vizuri na wasiathirike kwa njia yoyote, na ili waweze kuishi maisha yao ya kawaida.
Mm. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu hii taaluma yako ya kufanya upasuaji wa kurekebisha viungo vya uzazi, je, haswa ni nini ambacho unahusika nacho?
Wajua mimi kidogo nimesomea taaluma ya kizazi, yani gynecology, na pale ule upasuaji ambao sana sana mimi hufanya ni ule wa kurekebisha nyeti ya kina mama, wale akina mama ambao wamepata watoto na ile nyeti ikaathirika wakati wa kuzaa, na wakati wakishapona na unakuta kwamba wakirudi kujamiana na waume wao wanakuta kwamba nyeti kidogo imebadilika, basi wale pia huja wakitafuta usaidizi ili tuweze kurekebisha ile hali ndio waweze kufurahia lile tendo la ndoa, kwa vile wanajua tendo la ndoa si la kutafuta watoto peke yake, lakini pia ni ya starehe, kwa vile binadamu si kama wanyama.
Mm. Mm. Mm.
Wanyama unajua tendo la ndoa ni la kuzaa tu, lakini wanaume ama binadamu tendo la ndoa ni la starehe na pia la kutafuta watoto.
Mm. Kwa hivyo wanaume huwa hawahitaji usaidizi wa aina yoyote, upasuaji wa aina yoyote kupitia huduma hii.
Ni nadra sana ikifika kwenye upasuaji wa uume wa wanaume, basi pale ubidi tuwatume kwenye kwa wale daktari wataalamu wanaitwa urologist, ndio sana sana hufanya ule upasuaji.
Mm. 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 Na tunapomalizia, je, kwamba unatuelezea kuwa wanaume japo huwa wanapitia shida hizi, baadhi ya shida ambazo wanazipitia ni zile ambazo zina suluhu ya haraka. Ndivyo unatuambia, like, kuna suluhu ya zile shida ambazo wanazipitia, matatizo ambayo wanayapitia.
Sijakupata, rudia tafadhali.
Nasema unajua wanaume tangu tulipoanza tunasema kwamba wanaume mara nyingi hawatafuti usaidizi, mara nyingi wanakaa kimya kimya, hawatafuti usaidizi, hawazungumzii shida ambazo wanazipitia, lakini kile ambacho unatuhakikishia ni kwamba wanapoenda hospitalini wanaweza kusaidika, kwamba kuna suluhu ya matatizo ambayo wanayapitia.
Suluhu ipo wanaume wakikubali kujitokeza.
Nimekuambia kwamba wanaume sana sana huwa wasiri sana, hawapendi kuongea mambo yao. Labda ni vile ulivyosema kwenye vile ambavyo wamesema kwamba wanaume hujikaza kisabuni, mtu anakufa polepole, lakini hasemi. Wakati maji yamezidi unga, ndio basi utafuta usaidizi. Lakini kuwashauri ni kwamba tusinyamaze wanaume, kama tuna matatizo tutafute usaidizi. Hospitali ziko nyingi, madaktari wako wengi, kila mtu wengi wana madaktari wao ambao huweza kuongea na wao, alafu watafute ushauri na saha, na alafu matatizo ambayo wanayo wanaweza kusaidika.
Kwa hivyo unaposema madaktari wale ambao wanatafuta wangependa kupata ushauri zaidi wanaweza kukufikia vipi? Wanaweza kukupata wapi?
Basi mimi hupatikana hapa mjini Nairobi, Tumaini House, ghorofa ya 3. Hapa ndipo niko na ofisi yangu ambapo mimi huketi na kuona wale wagonjwa ambao wana matatizo kama haya.
Shukran sana daktari. Ni Daktari Francis Were ambaye ni mtaalamu wa uzazi na nilivyokufahamisha pia ni mmoja kati ya wale wataalamu ambao wameidhinishwa kufanya upasuaji wa kurekebisha sehemu za siri, cosmetic gynecologist humu nchini. Amekueleza jinsi ambavyo unaweza kumfikia endapo una mengi zaidi ambayo ungependa kushauri kuambatana na afya ya uzazi. Shukran sana kwa kuungana nasi katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Nimekuwa kwa Zubeida Koome na mpisha Ali Manzu na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.
This is KTN News.